Ikiwa ni Oktoba 1 ambayo ilikuwa ni siku ya hukumu ya kesi ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili ambaye kwa siku ya leo wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoani Arusha, mahakama kuu, ambayo hukumu yake ndio ilikuwa inatolewa leo. Na kesi hiyo imeweza kupigwa tena tarehe. Ni hukumu ya kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili imeahirishwa hadi hapo Oktoba 15 mwaka 2021. Taarifa hiyo imetolewa leo Ijumaa Oktoba mosi mwaka 2021 na hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Arusha Amalia Moshi. Sabaya na wenzake Sylvester Nyegu na Daniel Mbura wanakabiliwa na mashtaka matatu ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Inadaiwa katika shtaka la kwanza kuwa Februari 19 mwaka 2021 katika mtaa wa Bondeni Arusha, washtakiwa hawa waliiba shilingi milioni 2,769,000 mali ya mfanyabiashara Mohamed Saad. Upande wa mashtaka ulidai kuwa kabla na baada ya kufanya wizi huo, washtakiwa waliwashambulia Numan Jasini, Hajirin Saad Hajirin, Bakari Msangi, Salim Hassani na Ali Shabani kwa kuwapiga kwa kutumia bunduki ili kufanikisha wizi huo. Katika shtaka la pili, Sabaya na wenzake wanadaiwa kuiba shilingi 390,000 kutoka kwa diwani wa kata Sombetini Bakari Msangi wakiwa katika mtaa wa Bondeni. Walidaiwa kumfunga pingu, kumpiga na kumshambulia huku wakimtishia kwa bunduki kabla ya kufanya tukio hilo. Sabaya na wenzake wanadaiwa katika shtaka la tatu kuiba shilingi 35,000 za Kitanzania pamoja na simu ya mkononi aina ya Tecno kutoka kwa Ramazani Rashidi wakiwa katika mtaa huo huo. Baada ya kufanya wizi huo, walidaiwa kumfunga pingu na kumtishia Rashidi kwa bastola. Wanashtakiwa chini ya kifungu cha 287A cha kanuni ya adhabu ambacho adhabu yake ni kifungo kisichopungua miaka 30. Chini ya kifungu hicho, mtu yeyote anayeiba kitu chochote na kutumia silaha kutishia au wakati akitekeleza wizi huo atakuwa ametenda kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha. Endapo watatiwa hatiani, Sabaya na wenzake watakabiliwa na adhabu ya kifungo cha miaka isiyopungua 30 jela. Washtakiwa hao wamekuwa rumande tangu kukamatwa kwao kwa sababu kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha halina dhamana kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Awali kesi ya kina Sabaya ilikuwa ikitajwa mbele ya hakimu mkuu Salome Mshasha, lakini kuanzia Julai 18 mwaka 2021 kesi hiyo ilianza kusikilizwa mfululizo na hakimu mwandamizi Odira Moro aliyekuja Arusha akitokea mkoani Geita. Hii ni DALADALA TV na mimi naitwa Shango Asman. Kubwa zaidi, usahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele mbele ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati. Nikutakie wakati mwema.